Zakayo must go. Zakayo must go. Zakayo must go. Zakayo must go. Zakayo must go.
Ya, ni mojawapo ya mambo yaliyojiri katika maandamano ambayo yameushangaza ulimwengu na dunia nzima imekuwa ikishuhudia, hasa katika taifa hili la ndugu zetu Kenya, na hawa vijana au maandamano yenyewe ambayo yanaendeshwa na Gen Z. Gen ni kiwakilishi cha generation, kwa sababu wanasema ni hii generation kuanzia miaka ya 2000 ambao sasa ndo hawa walikuwa wanaandamana wakisema Ruto must go kwa sababu ya ugumu wa maisha nchini Kenya, lakini pia Finance Bill 2024 ambayo umebaki kama ni mswada, ndio maana imekuwa ni bill kwa sababu umebaki kama ni mswada. Kwa hiyo ilibidi iende sasa kwa rais kwa ajili ya kwenda kutiwa saini, na baada ya kutiwa saini basi inakuwa ni sheria. Na mswada huu wabunge wengi waliupigia kura kuupitisha, na hasa hasa kuweza kuongeza kodi hasa katika mkate, ndio maana yake. Lakini mimi nataka niangalie, kwani ni nani alikuwa nyuma ya haya maandamano? Kwa sababu maandamano haya ya Kenya yamekuwa ni maandamano ambayo yamekuwa na nguvu isiyokuwa ya kawaida nyuma yake. Je, ni unataka kuniambia kuwa ni njaa, amini, kwa maana kuwa ni ugumu wa maisha ndio uliopelekea maandamano haya yakawa na nguvu kiasi hiki, ama ni nani alikuwa nyuma ya haya maandamano? Kwa sababu maandamano yamewahi kufanyika katika taifa la Kenya na maeneo mbalimbali, lakini swali linakuwa ni nani hasa ambaye alikuwa nyuma ya haya maandamano kiasi kwamba yakapata nguvu kubwa namna hii? Na ninaongea hivi kwa sababu tukumbuke kuna msemaji wa serikali ya Kenya ambaye anaitwa Bwana Mwaura ndio jina lake. Sasa yeye huyu alisema kuwa Urusi ndio amefadhili haya maandamano ya Kenya, na ni kwa sababu kwenye maandamano haya kuna baadhi ya waandamanaji ambao walikuwa wameonekana wakiandamana na bendera za Urusi. Kwa hiyo huyu na hii aliongea hata kabla ya hawa waandamanaji kuonekana na zile bendera za Urusi, kwa sababu maandamano yamekuwa sio siku moja, sasa ni siku kama tatu ama nne. Yes, kwa sababu Jumapili na no, ilikuwa Jumamosi kitu kama hicho waliandamana. Alafu kaja siku ya Jumanne waliandamana, walikuja siku ya Alhamisi pia waliandamana, kwa sababu kwenye hii siku ya Jumanne ndio siku ambayo waliandamana, walifika mpaka bungeni wakachoma bunge moto, wakalipiga kiberiti bunge, wakaingia mpaka ndani. Lakini hii siku ya Alhamisi ndio siku ambayo walisema wanaenda Ikulu, ndio ikabidi sasa wa jeshi limwagwe KDF hapo mitaa yote ya Kenya na mambo mengine yaliyotokea. Kwa hiyo huyu Mwaura alisema kuwa ni Urusi ndio anafadhili haya maandamano. Ni kwa nini aliongea hivyo hatuwezi kujua. Lakini wachambuzi wa mambo wanadai kuwa kuna kitu ambacho rais wa Kenya Mheshimiwa William Ruto ambacho amekuwa akikosoa uvamizi wa Urusi au operation ya Urusi nchini Ukraine. Hili ni jambo ambalo watu wengi wamekuwa wakisema kuwa inawezekana pia inakuwa inagharimu, kwa sababu mkono wa Urusi ni mrefu sana, unaweza ukafika popote. Kuna ile wanasemaga mkono wa serikali ni mrefu, lakini pia mkono wa Urusi ni mrefu sana. Kwa hiyo watu wengi wanadhani kuwa ni kwa sababu William Ruto, rais wa Kenya, amekuwa akikosoa uvamizi wa Urusi nchini Ukraine kuwa ni kinyume na haki za binadamu, na ndivyo ambavyo amekuwa akiongea, na watu wengi tuliwahi kuona wakimpinga kwa sababu ya kwa nini anakosoa upande wa Urusi kwenda kuivamia Ukraine, lakini hakosoi Israeli kwenda kuwavamia Wapalestina. Yaani watu wengi wamekuwa wakiongea hivyo kuwa hivi kwa unapokosoa upande wa Kule unapomkosoa Vladimir Putin, mbona hauoni upande huu wa Israeli alivyowavamia? Kwa sababu kimsingi kwa kupitia hii modern history ni kuwa Israeli amewavamia Wapalestina, kwa sababu taifa kuanzishwa kwa Israeli ni 1948. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo watu wengi wamekuwa wakimhoji maswali ya namna hii, hususan wapinzani wake nchini Kenya. Ndio watu wamekuwa wakimhoji kuwa kwa nini uongelee uvamizi wa Urusi ili hali unashindwa kukemea uvamizi wa taifa la Kiyahudi kwenda kuwavamia Wapalestina. Kwa ni miongoni mwa mambo ambayo yamesababisha hivyo. Kwa hiyo sasa watu wengi wakawa wanatafakari hivyo kuwa okay, au ni kwa sababu hiyo ndo maana sasa imebidi Urusi asaidie. Lakini maandamano haya ya Kenya ambapo yametokea awamu hii hayajawahi kutokea, kwa sababu ni maandamano yamekuwa na nguvu isiyokuwa ya kawaida nyuma yake. Ndo watu wanajiuliza, je, ni nani huyu ambaye yuko nyuma ya haya maandamano? Na maandamano haya waandamanaji hata hawajaandamana na silaha, hawajaandamana si kwenda kupigana, wameandamana kutaka rais wa Kenya aweze kujiuzuru. Kwa sababu kwanza ukumbuke, kwa sababu watu wengine wanasema kuwa labda kilichowafanya waandamane ni kwa sababu ya kwa sababu ya hiyo kodi. Kwa sababu kumbuka, huu ni mswada, na mswada lazima uweze kuwekwa saini na rais, alafu ndio iwe sheria sasa. Kwa maana kuwa bado utekelezaji wa huu mswada bado haujaanza kufanya kazi. Sasa swali ni nani wako au ni nani, ni nguvu gani iliyoko nyuma ya hawa waandamanaji? Kwa hiyo ndio maana umeona ikabidi rais sasa wa Kenya akubali kuwa yeye hata saini huo mswada atauacha kama ulivyo. Lakini akaja akahutubia tena taifa na kusema kuwa atapunguza gharama za ofisi na nini. Lakini kuna mambo kadha wa kadha ambayo hawa watu wa Kenya wameweza kuyaainisha, au waandamanaji hawa Gen Z wameweza kuyaainisha mambo kama 14, na mimi nitakuwa na fafanua moja baada ya lingine, moja baada ya lingine. Kwa hiyo hayo ni mambo pia ambayo sasa yamefanya waandamanaji wa nini. Lakini tunakumbuka maandamano pia, watu wanapokuwa wamechoka wanaweza wakaandamana. Mfano, mtakumbuka maandamano yaliyokuwa yametokeaga Burkina Faso wakati wa kumuondoa dikteta Blaise Compaore, kwa sababu Blaise Compaore ameitawala Burkina Faso kwa muda wa miaka mingi sana, na waandamanaji walifika mpaka bungeni, ikabidi Blaise Compaore akimbie nchi. Ndo baada ya pale akachaguliwa mwingine, rais mwingine naye akawa anafanya vizuri, akapinduliwa na bwana anaitwa Henri Paul Sandaogo Damiba. Baada ya hapo Damiba naye hafanyi vizuri, naye ikabidi akapinduliwa tena na Ibrahim Traore ambaye sasa ndio yuko anaongoza taifa la Burkina Faso. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo wameweza kuyaainisha na kuyaongea. Sasa hawa waandamanaji waliokuwa wameandamana Burkina Faso, tunakumbuka hawa ni kwa sababu ya ugumu wa maisha, ambapo walikuwa wameandamana kumtaka sasa huyu Blaise Compaore aweze kuondoka baada ya kuitawala Burkina Faso zaidi ya miaka 30, na matokeo yake yakawa ni hayo. Lakini kuna maandamano mengine ambayo yaliweza kutokea Libya yaliyomuondoa mzee wetu Colonel Muammar Gaddafi. Maandamano haya yalikuwa na nguvu nyuma yake, na nguvu hii ilikuwa ni nguvu ya Marekani pamoja na Ulaya na Ufaransa pia. Maandamano haya kwa sababu ukumbuke, Colonel Muammar Gaddafi yeye alikuwa ni threat kwa watu wa Magharibi. Kwa hiyo ikabidi sasa waandae wahuni, maana wale walikuwa sio waandamanaji. Walioandamana Kenya hawa ni waandamanaji, lakini kule Libya wale walikuwa ni wahuni, ambao wahuni hawa sasa walichukua makundi ya watu kutokea kwenye makundi ya kigaidi kutokea huko Tunisia, wakachukua watu kutokea huku Mashariki ya Kati, wahuni tu ambao sasa ndo hawa wakaja kuandamana pale, kwa sababu sasa lile taifa la Libya ni Waarabu. Kwa na hawa Waarabu wengine wa haya makundi ya Al-Qaeda wakienda kuandamana pale wanaonekana kana kwamba ni raia wa Libya, lakini wakaanza kuandamana, wanaenda, oh, hatumtaki utawala wa Colonel Muammar Gaddafi, sisi tumeuchoka na nini na hivi na hivi. Baadaye wapelelezi wakaja wakamwambia mzee, waandamanaji wanaoandamana wameonekana wana silaha. Gaddafi akajua mchezo, akajua hawa ni wahuni. Sasa alipokuja kujikoroga huyu Gaddafi, ni mahali pamoja tu Kwa sababu alikuwa anatafutiwa target. Sasa alipogundua waandamanaji gani wanaandamana na AK47, yaani mtu anaandamana na silaha, unasema mwandamanaji. Yaani hata hawa wa Kenya pia na wao wangeandamana alafu wana silaha, au wasingekuwa waandamanaji, lakini wameandamana hawana silaha, hawana nini. Kwa hiyo wale sasa wana silaha mpaka wana RPG, waandamanaji hao wamebeba RPG, hatumtaki Gaddafi, hatumtaki Gaddafi. Gaddafi alipojikoroga ni kupeleka jeshi kwenda kuwafurumusha waandamanaji. Ndo sasa Marekani, Ufaransa pamoja na NATO wakaja wakasema Gaddafi anatumia nguvu ya kijeshi kuwapiga waandamanaji au kuwatawanya waandamanaji, tunaenda kuwasaidia. Lakini tumeona hapa Kenya mbona hawajaja? Okay, haya mambo wacha tuyaache namna yalivyo, ndugu zanguni. Okay, mimi nilichokuwa nakiongea au nilichokuwa nataka kukiangalia hapa ni nguvu gani iliyokuwa nyuma ya waandamanaji, kwa sababu maandamano haya yamekuwa na nguvu sana tofauti na maandamano mengine. Kwa hiyo hilo hasa ndilo nataka kuliangalia. Asanteni sana na washukuru.